Ni kweli barabara hii ya Mchikichi inaleta kero na inaleta sintofahamu. Tulikuja hapa takriban mwaka mmoja uliopita kumkabidhi mkandarasi barabara hii, na mkandarasi alianza kazi kwa hatua asilimia 25. Changamoto imejitokea kiufundi ambayo ilimfanya mkandarasi asiweze kurudi site, lakini kama alivyosema diwani, changamoto imemalizwa na mkandarasi wa barabara hii atarudi site kushirikiana na watu wa DAWASA kuweka mabomba ya kuweza kubeba maji taka na maji ya mvua kwa kiwango cha mvua zinazonyesha sasa hivi na kiwango cha maji taka zinazozalishwa kwenye nyumba zetu. Kwa hiyo nipongeze sana, tuwaombe muwe na subira, muwe na subira. Haifiki mwezi mmoja mkandarasi ataanza kazi na kumaliza kero hii ya barabara. Kuna barabara ya Nyasa, kuna barabara ya Ukame ambazo hazina lami. Hizi zote zipo kwenye mradi mkubwa DMDP wa pesa ambazo serikali yetu kupitia maombi ya Mama Samia tulipata bilioni 900 kwenye mkoa huu wa Dar es Salaam. Leo mnaona namna barabara ya mwendokasi zinavyoboreshwa kwenye jimbo letu. Barabara ya UWT, barabara ya Nyerere, barabara ya Kamata, barabara ya Buguruni kuja mjini. Bado baada ya miezi mitatu barabara hizi zitafunguliwa na hata wewe unakaa Mbagala, unakaa Chanika, utakuja mjini kwa urahisi na kuweza kuendeleza uchumi wa taifa letu na kukuza pato letu bila kuwa kwenye foleni. Tunawaomba wafanyabiashara wadogo wadogo wa machinga na wenye maduka msiingie kwenye migogoro ambayo haina maana yoyote. Hili swala limeshafahamika kwenye mamlaka za juu, linafanyiwa kazi, kila mtu aweze kufanya biashara yake. Hapo sio peke yake kwenye tatizo. Watu wa teksi wanalalamikia Uber, Uber wanalalamikia teksi. Mambo yote yatakwenda vizuri kwa maelewano maalum ambayo yatakayowekwa, na kila mtu anakuwa na haki ya kulipa kodi ili taifa letu liweze kufanikiwa. Maendeleo haya hayafanywi hivi hivi tu. Pesa zinazokusanya ndani haziwezi kujenga miundombinu. Lazima tuwe na pesa za ziada za kukopa ili miundombinu yetu iweze kufanikiwa na iweze kuboresha Ilala yetu na jimbo letu. Maeneo fulani ya jimbo la Ilala, kata ya Ilala imeshaanza kutengemaa, kata ya Gerezani imeshaanza kutengemaa, bado maeneo machache kwenye kata hii ya Kariakoo na kata ya Jangwani, ili sasa tu barabara zetu zote ziwe na viwango vya lami. Tuvumilie. Kuna mtu kazungumzia barabara swala ya gesi. Gesi ndio nishati safi inayopigwa debe sasa hivi. Taifa letu linaangamia kwa kukata miti. Kuni, chupa ya gesi ya kilo 12 inaokoa mapiko ya kuni ya kilo 20 kwenye kila mpiko kwenye taifa letu. Leo taifa letu linapoteza viwanja vya mpira zaidi ya milioni 1 kwa mwaka kwa kukata kuni na kutumia nishati ya kuni na mkaa. Kwa hiyo Mama Samia ameingia kwenye kampeni ya kuleta gesi safi na salama ambayo ndiyo ikitumika, na tumeshaanza kugawa gesi za bure hapa Kariakoo. Tushatoa mitungi takriban 300 ambayo wamepewa mamalishe ili waweze kupika chakula salama na afya zao ziwe salama. Ukitumia kuni na mkaa kwa siku, kina mama hawa wanakuwa na hatari ya kuvuta sigara 300 kwa siku. Ili kuokoa maisha yao, Rais Samia ameleta gesi zitolewe bure ili wapike na wao waweze kurudi nyumbani salama usalimini. Kwa mimi niwashukuru sana na tuwapongeze. Diwani anafanya kazi nzuri na kamati yake ya maendeleo, lakini kazi hizi nazo haziwezi kufanyika bila usimamizi wa Chama cha Mapinduzi. Mwenyekiti wetu Jordan, hongera sana kwa kazi nzuri unafanya, na leo mwenyekiti wetu wa wilaya amekuja kushuhudia, kutizama maendeleo na kero zinavyotatuliwa. Tuwaombe wale ambao hawajaboresha majina yao kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, mboreshe daftari majina yenu ili muweze kuchagua viongozi bora, na viongozi bora wanatoka kwenye Chama cha Mapinduzi. Uchaguzi huu utakuwa Novemba mwakani, kuchagua mwenyekiti, na hatimaye mwaka ujao panapo majaliwa kutakuwa na uchaguzi wa diwani, mbunge na rais. Tuunge mkono jitihada za rais za kutetea maendeleo.
Kiongozi ni mzuri ni yule anayejali watu, anayewapenda watu. Huwezi kuwa kiongozi ukaja tukataka uchaguliwe alafu hujui shida za watu. Mama Samia hapendi kuitwa yuko juu, yeye anapenda akiwa juu aone watu wa chini, aone matatizo yao. Na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa namna alivyoboresha maendeleo kwenye taifa letu. Leo kwenye Afrika timu mbili katika nchi zinazotambulika ni Simba na Yanga. Simba na Yanga ni timu ambazo zinaleta ubora, zinaleta sifa kubwa sana kwenye taifa letu kutokana na mchango wao ndani ya taifa letu, lakini na wao vile vile kucheza kwenye mashindano ya nje. Haya yamefanyika sababu uwekezaji mkubwa wa nini? Wa Mama Samia. Leo 2007 tutaanza kuhost mashindano ya Afrika. Hiki ni kitu ambacho kitaka kipongezwe kwa Mama Samia kwa kuleta maendeleo ya kimichezo, lakini vile vile maendeleo yetu ya kimiundombinu. Tumeboresha shule zetu, hatuna shida ya shule zetu sasa hivi. Kila mwanafunzi hapa mjini sasa hivi anakaa kwenye dawati. Tumeboresha vituo vyetu vya afya, Mnazi Mmoja, Mchikichini ambacho kituo hichi karibuni kitakamilika, ambacho Mama Samia ametoa bilioni 5 na milioni 300 kukiboresha ili kiweze kuwahudumia wananchi wa jimbo letu. Kama kuna jambo lolote lingine ambalo kuna mwananchi yoyote anahoji, anataka ajibiwe, anaweza kauliza na tutamjibu.